Have others who have already received the amount, the 22,000. Them that are getting empowered today, some of them have already received the 22,000. We are encouraging our youths to be there and to register for the next program. May God bless you. God bless you abundantly. Njoroge.
Basi kwa nafasi hii ningeuliza Baba Askofu ili aweze kuja hapa kuendelea kwa ibada. Anajua tutabarikiwa. Si kanisa, tupige Baba Askofu makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri. Asante, asante, asante.
Nitaingia lango lako na sifa moyoni.
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi mbinguni nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitasema ya ulimwengu nimeshayaacha.
wakati
Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya,
nitafurahi
kufika mbinguni. JCM Church, hallelujah. Ai, JCM Church, hallelujah. JCM Church, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In one, two, three, wapi shangwe na vigelegele? Hey. Kwa hivyo, ũguo nĩ mwendete ageni nĩ niĩ mũteraga. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our Governor, Kiambu County, our area MP, Mheshimiwa King'ara, our woman rep, our friend, our mother, Honorable Anne Wamuratha, cabinet ministers wale ambao wamefika wakiongozwa na rafiki yangu former governor wetu William Kabogo, and all protocols observed, kama vile ambavyo mmewakilishwa na viwango vyenu, wachungaji wangu JCM Church priests kutoka maeneo yote hapa nchini, wale ambao wamefika, viongozi wa kanisa letu la JCM Church na washirika wangu, roho yangu, watu wangu. I want to say that I'm so delighted. Na kwa sababu kuanzia jana wakati nilitangaza rais unakuja hapa, tumebandikwa majina na ni vizuri. Sasa rais, mimi ndiye Gathungu.
Na majina yangu naitwa Bishop Ben Kamau, nimeokoka nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na zaidi ya kunipa kazi ambayo ninafanya katika kanisa hili. Na rais ni rafiki yangu. Sasa ukiongelesha rafiki yako, unajua Mofam amekuja na ametetemeka kidogo. Mama Ken ndiye nimeona amejitia ujasiri, na rais ni kwa sababu tunakupenda. Na kanisa la JCM ni kanisa ambalo huwa linafikiria kwa akili zake peke yake. We are a very independent church na tumetoka independent. Na kwa hivyo sisi tukisema tunapeana unga Wednesday, hatupeanangi maharagwe. Tukisema tunapeana pikipiki, hatupeanangi gari. Siku ya gari ikifika tutasema. Kwa hivyo ukisikia hili kanisa linakupenda, usitafute upendo mahali kwingine. Huo upendo uko hapa na ni ukweli. Kwanza, pamoja na viongozi ambao wamekuleta, tunashukuru sana kwa sababu leo mimi hata ukitoka uende na usiniongeleshe tena, umeguza roho yangu, kwa sababu wakati umeingia The Lord Store, hiyo ndiyo roho ya Bishop Ben. Wakati umekanyagisha miguu yako hapo, sasa nimejua kutoka saa hii mpaka utakapoenda hiyo, utakapokurudi hapa kuwa mwinjilisti. Hili kanisa hakuna wazazi wangu watalala njaa. It is our third anniversary tangu tulipoanza kanisa hili. Mimi nimehudumu na kanisa la AIPCA tangu nikiwa mtoto, nimetawazwa pale. Na ukiona mimi ni shujaa na huwa siogopi, huo ushujaa nimetoa pale. Sababu hilo kanisa ni kanisa letu, na hilo kanisa ukiwasha tunawasha, ukinisukuma tunakusukuma. Na hiyo ndiyo roho ambayo inaishi hapa JCM. Lakini miaka 3 maono yetu yakawa makubwa. Ninaongea Kiswahili, najua Kizungu. Naongea Kiswahili kwa sababu ya wazazi wangu wamekaa pale. 45% of the congregation, 45% of the congregation in this church are 50 and above years. Alafu tuna vitengo vitatu katika hili kanisa tulipoanza. Tuna kitengo cha wazee. Na kama naweza kubalika, wazee wote wa JCM, baba wa nyumba, hebu kila mtu asimame mahali ameketi. Mababa wa nyumba wote wasimame, hata kule nyuma, mababa wote, hata branches, hata wazee ambao wametoka branches wasimame. Hao ndio baba wa nyumba wako pale. Asanteni, Mungu awabariki. Tena katika hili kanisa tuna kikundi kinaitwa The Beautiful People. Hao ni kina mama wanaitwa JCM Compassionate Women Council. Kama naweza kubarika Mheshimiwa Rais, Women Council wote, hata branches mnaweza mkasimama.